Sasa mimi nilishasema pia kwamba watu watarudiana. Si nilisema pia, lakini wao wamerudiana. Wamerudiana ndio, lakini mapenzi ambayo tayari hayana furaha wala nini. Ni furaha kuwaonesha watu kwamba wana furaha, lakini wao wenyewe ni mapenzi ambayo kiukweli. Unamjua Kajala alivyokuwa na mbwembwe. Hehe. Namjua yule. Tungejuta. Ndio nakwambia tungejuta. Yaani haya Kajala kaposti picha ngapi? Yaani wewe unaweza kumpa mwanamke range afu mamako anampelekea Aria.
Unataka kusemaje?
Eka nukta.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? As kama ambavyo unajua mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye skrini yako anajulikana kama Danson TK. Hii ni kurasa nyingine ya Stories za Town na leo nipata nafasi ya kukutana na ndugu yangu Pweza mtabiri, si mwingine ni my brother, ni Bongo Movie Superstar anajulikana kama Niva Super Marioo. Leo nipo naye, tuna mengi sana ya kuongea. Kuna vitu alivitabiri mwaka fulani kweli vikatimia, lakini vimerudi tena, sijui ina maana gani. Lakini pia kuna mengi kuhusiana na filamu ambazo anazifanya, lakini pia karakta ambazo amekuwa akizivaa, husika ambao amekuwa akiuvaa kwenye filamu hizo, tamthilia hizo. Niva Super Marioo, mambo vipi?
Bwana poa, anakuaje?
Zuka mwingi wangu.
Pako anamwagika yani.
Bongo Movie naona kama inalipa, naona ming'ao nini, pamba na nini.
Of course kwamba sio tu Bongo Movie inalipa. Yaani sio kama, yani Bongo Movie inalipa. Au sio bwana? Hususan mtu ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda na hela unaoipata unaitunza, unajaribu kuiweka katika matumizi tofauti tofauti, kwamba hii kidogo na mwagilia moyo, hii kidogo kwa ajili ya mwili upate kupumua, yani kwamba ionekane yes namna gani, ushanielewa. Hii kidogo kwa ajili ya kusafisha vitu vingine na mambo mengine. Yani hela unaipangilia pangilia, afu hii kwa ajili ya kukaa tu ndani, ikitokea emergency nimeumwa nifanyeje, ni sio mpaka uende benki, lakini kuna za ndani pia, homa za usiku za ghafla zile, unajua hivyo yani.
Niva anaimaliza wapi pesa yake, au pesa yake anaitumia nyingi wapi zaidi?
Ba. Huo ni ukweli. Tunafanya kazi wiki nzima. Inapofika weekend, asilimia kubwa pesa tunamaliza ba. Ya, yani kiukweli kabisa naamua kama hii laki leo naenda kuitumbua, yani kwamba naenda kuitumbua ba. Sasa utafanya kitu gani kingine? Na ukifika ba, ukishaanza kulewa, kuna vitu vingine utaviona pale pale ba ambavyo ungekaa nyumbani au sehemu nyingine usingeviona. Unachukua unaenda kukonga moyo. Unachukua zile loose ball zile. Yani ukitoka ba lazima mawili, utake kuchukua loose ball au utake usichukue loose ball. Ni wewe tu. Lakini pesa nyingi za mimi Niva binafsi namalizaga ba kwenye kumwagilia moyo.
Anyways, nimepita pia kwenye bio yako imejaa maneno mengi sana, director, sijui CEO wa Niva Nation, sijui na kuna baadhi ya filamu ambazo umeziandika, sijajua kama umezidirect au ni vipi. Niambie kuhusiana na hilo.
Yeah. Yeah. Yani ya kweli yote. Kwamba kuna movie zote zile zilizoandika pale nimeandika mwenyewe. Kwa mfano nimeandika pale Tabu ya Keleana, Tabu Kiboko, Gubu la Mume, Super Marioo, umenielewa? Kwa hiyo zote zile nimeziandika mimi mwenyewe. Kwenye kudirect, madirector ndo tofauti. Kuna Sule Shimala alidirect Tabu ya Kuleana, Tabu Kiboko. Kuna John Lister alidirect Gubu la Mume. Kuna pia mtu anaitwa Rashid Mrutu alidirect ile Chizi Mapenzi na Super Marioo. Kuna wengine baadhi yao ambao wamedirect zingine. So mimi siwezi kukaa mbele ya kamera afu nikajidirect mwenyewe. Mimi sio ile kigosi.
Niambie kuhusiana na CEO wa Niva Nation. Niva Nation ni nini?
Niva Nation ni brand ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia wasanii mmoja mmoja ambao wanahitaji wa kufika sehemu fulani. Yaani ndio maana nation yangu mimi ni kwamba sio eti nitafute vijana niwe nao mimi. No. Yaani mimi kwamba nimefika location kuna msanii nimemuelewa. Kwa hiyo nation yangu mimi ni kumtafutia yule msanii kumpeleka sehemu nyingine. Kwamba bwana fulani huyu ni msanii mzuri, fanya naye. Yaani kwamba anakuwa soa kwangu ila nampa connection ya yeye kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Kazingua hajazingua huko ni yeye. Lakini itafika kipindi sasa Niva Nation kama Niva Nation, ndio maana nimeamua kuiweka kwanza pale ikae tu. Nikisema nataka mimi ichukue wasanii wawe wa Niva Nation. Na maana inabidi nitafute mtu mwingine ndo nimweke awasimamie. Kwa sababu mimi nina hasira. Najijua. Lakini sasa hivi kusema eti na wengine pia wasanii wengi wana majungu. Kwa hiyo bora tu nimeanzisha hicho kitu kwa ajili ya kusaidia msanii mmoja mmoja. Kwamba Niva Nation ilinisaidia kutoka hapa kufika pale, au Niva Nation ilinisaidia kutoka hapa kufika pale. Basi, yeah.
Niva anachukua pesa kwa wasanii ambao wanawasaidia.
No. No. Mimi hela ninayo. Hela ninayo bro. Sasa unachukuaje hela kwa msanii ambaye maskini Mungu ndo kwanza anaanza? Mimi hela ninayo na nitosheleza kabisa, yani ya kwangu mwenyewe tu. Sio wanaita Super Marioo, ile ni movie. Lakini ukiwaambia tu bwana ni demu gani wa Niva ambaye anamlea Niva, huwezi kuambiwa, yani huwezi kukuta hata mmoja wao. Ukiambiwa bwana ni mwanamke yule pale ni mwanamke wa Niva, huwezi ukakuta bro. Mimi maisha yangu yote huwezi ukakuta mwanamke yule pale ni wa Niva Super Marioo ambaye ndo anaishi naye pika pakua, ukamwona katika mitandao hivi public, no. Na sasa hivi niko single takriban tangia nimeanza kuwa single, huu ni mwezi wa 6 sasa. Kwa shida zangu namalizia wapi najua mwenyewe. Ndio maana nasema naenda bar, loose ball, kibati, maisha yanaendelea.
Wewe ni CEO wa Niva Nation. Huyu ambaye anakutazama sasa hivi labda atakuwa ajui kirefu cha CEO, hebu mwambie kwanza.
Sasa wewe huko unaponipeleka sikiliza. Unapoenda kunipeleka huko unanichokoza. Yaani mimi nisijue kirefu cha CEO kweli?
Hebu waambie ni prove wrong.
Yaani mimi siwezi kukuprove wrong. Kwa sababu wewe unataka mimi nikuprove wrong wewe na katu unataka kunionyesha kama hujanilipia ada. Mimi nimeiga tu. Mbona Diamond kaandika CEO? Alikiba mbona kaandika CEO? Na mimi nimechukua ile CEO, kwa hiyo sijui. Ukiunganisha pale unapata chao. Yaani chao kiitali ni nini? Usinichokoze. Oho. Anyway, on all mimi ni CEO. Utake usitake ndo hivyo, ndo hivyo hivyo.
Ila kirefu chake tuachie.
Tuachie hao wazungu.
By the way, wewe ni mmoja watu ambao ulitabiri kipindi kile mahusiano ya Kajala na Harmonize yamekuwa ya moto sana kuwa wataachana mwezi fulani, na of course ikafika wakaachana, tukakufuata ukasema wewe ni mtabiri na nini na pweza na vitu kama hivyo. Sasa hivi wamerudiana, video zinapostiwa, picha zinapostiwa, what's your comment?
Sasa mimi si nilishasema pia kwamba watu watarudiana. Si nilisema pia. Japo sio kwako, lakini nilisema, nakumbuka kwa wenzako. Nilisema bwana hawa watu watarudiana, na wakanifuata wakaniambia mbona wamerudiana. Na hisi kati ya wewe sio nani aliuliza kuhusu Paula na nani pia, nikasema wataachana. Na walitokea pia wameachana. Si umeelewa?
Paula na Rayvanny wameachana.
Yaani wameachana kabisa. Na mbona Rayvanny karudi kwa Faima na mbona hamsemi? Mnabaki tafadhali mzazi mwenzie karudi. Kwa vitu ninavyoviongea mimi huwaga najikuta tu naongea lakini vinatokea. Kwa sababu najua ile anguko lake wapi na ile anguko lake wapi. Lakini hao wamerudiana. Wamerudiana ndio, lakini mapenzi ambayo tayari hayana furaha wala nini. Ni furaha kuwaonesha watu kwamba wana furaha, lakini wao wenyewe ni mapenzi ambayo kiukweli hayana furaha. Harmonize kasafiri mara ngapi hapa? Hapa sasa hivi tukaenda hadi Uturuki kupiga show, karudi wapi wapi wapi. Kasafiri mara ngapi? Kaenda na nani na Kajala? Ushamwona sehemu Harmonize katokea hivi drrr, live drrr, live yuko na Kajala. Kama mwanzoni ilivyokuwa inakuwa vile. Eka nukta. Yeah.
Unadhani kurudi kwa Kajala labda kwa sababu tuliona zawadi ambazo alipewa, magari range mbili na vitu kama hivyo.
Wewe naye nini bwana, wewe bwana kwenda huko, wewe nini bwana? Kwani kuna wasanii wangapi hapa wamegawana zawadi katika mabirthday, sio ukamtunza gari, ukamtunza. Mbona mtaani hatuwaoni, tunaona na request kama kawaida. Achana na madrama babu, kaa sawa, kampa ziko mbili. Yaani wewe unaweza kumpa mwanamke range afu mamako anampelekea alia.
Unataka kusemaje?
Eka nukta.
Ni story tu za mjini.
Si yake kashampa kadi.
Kadi alizipost pia kwenye Instagram.
Kaposti kadi katika Instagram. Mimi niende kachukue kadi sasa hivi hapo ni posti katika Instagram kama nina range.
Unataka kusemaje?
Niseme nini sasa nakatoto shagia na marenji kwenye maista? Sasa nifanye nini? Mimi nani sasa nibishe? Lakini tunamuona nalo sasa. Hajiposti nalo basi tala baby. Unamjua Kajala wewe alivyokuwa na mbwembwe? Hehe. Namjua yule. Tungejuta. Ndio nakwambia tungejuta. Yaani haya Kajala kaposti picha ngapi?
Post picha sasa hivi wako wote wanaenda gym wote sasa hivi.
Lenji kaposti analo sasa kakaa hivi nje juu ya renji kama vile tunavyoonaga.
Hajaposti juu ya range ila ndani ya range wakiwa wote wale wamepost.
Una waka gani kama ile ndani ya renji? Mimi hapa mimi niende basi katika gari yoyote hapa afu niseme niko katika hama, unabisha. Oya. Usinichokoze. Mimi friji langu bovu aligandishi. Usinichokoze. Kama wamegeana waacheni basi, mbona mnawafatafata? Waacheni wenyewe wamegeana, wanapost wanaenda gym kupunguza mili, kama kwenda kuongeza mili, kama kwenda kutengeneza vitu vingine vingine. Waacheni wa relax mapenzi yao, msiwaingilie. Wamegeana hadi nyumba Instagram, sawa. Wamegeana magari Instagram, sawa. Haya sasa tunauliza sisi wengine tena walimwengu tunaingilia ya nini? Ila mimi nakataa. Nakataa.
Kama vile vyote vinavyoendelea ni drama, ni uongo tu.
Kwa Kwani HARMONIZE anaendesha gari gani?
Na magari mengi yule.
Anaendesha gari gani?
Sina uhakika na anaendesha, ila anayo mengi.
Gari gani sasa na wewe sinakuuliza. Sasa unaweza kusoma mambo CEO hapa nijibu na wewe.
Sometimes anatumia range hizo hizo, kuna muda mwingine anatumia nyingine.
Nyingine zipi? Sometimes anatumia range, muda mwingine anatumia hizo zingine. Zipi? Usinichokoze. Tunajuana tunapokutanaga na tunayaongea tutayalopoka hapa.
Hebu ya mwagi.
Si ya mwagi kwa sababu mambo mengine mtoto wa kiume pia si una kifua na kolomelo, unatakiwa vimezee kumlinda ndugu yako. Mimi ninachopenda kwamba HARMONIZE anafanya mziki mzuri, anaenda mjini sasa hivi na mihela inaingia, umeona bwana? Kapiga dili kubwa sana na ameingiza mshiko mkubwa sana, anafanya vitu vingi sana yeye kama yeye. Mimi sio chawa wa mtu yoyote. Mimi ukizingua na kupasua hapo kwa hapo na kuchana. Bwana yeye mzee umeenda chooni umekata gogo ja flash, rudi ka flash. Yaani ndivyo nilivyo. Sio eti niende nikute gogo lako afu ndo niliflash mimi, huo ujinga. Umenielewa kicha wangu? Kama watu wameenda na malenji, waache ende na malenji. Kuna magari tuliyaona hapa amekuja fresh, lakini mtaani watu hatuyaoni nayo. Iko hivyo. Usiache acha. Okay, ni nini? Uliza maswali ni kujibu.
Unadhani Kajala kurudi kwa HARMONIZE, kwa sababu tunajua kitu ambacho alikifanya HARMONIZE, kosa ambalo alifanya, lakini pia tumeona nguvu kubwa aliyoitumia kwenye kuomba msamaha na vitu kama hivyo. Unadhani kurudi kwa Kajala ni mapenzi ya kweli au kuna kitu ambacho yeye pia amekitarget kwa HARMONIZE?
Nadhani swali ungeenda kumfuata Kajala mwenyewe afu ukamuuliza. Na ile swali sio langu, la kwake. Kwa sababu yeye mama ndo anayetumika usiku na yule bwana mkubwa ndo anayetumia usiku, sijui mchana, sijui muda gani, wanajua wenyewe. Kwa hiyo nadhani maswali haya mengine haya kwao wao haya. Naonaga muwafati, sijui kwa sababu ndo mnaogopa anatembea na mabouncer wengi wengi. Na mimi pia sasa hivi nitaanza kutembea na mabouncer ili msinifuate. Maana naona sasa tunakoelekea huku sio kuzuri. Maswali mengine waulize wao wenyewe. Mimi niulize kuhusu project tu, niulize kuhusu filamu, niulize kuhusu masuala ya kwa nini sasa hivi nasimamia wanamuziki, niulize ni masuala ya kwamba
Wale wanamuziki wamekukimbia sasa hivi.
hawajanikimbia, wapo. Yaani nakwambiaje, mimi nasimamia mtu ambaye bwana nenda fanya hiki, fanya hiki. Yaani sio kwamba muda wote tugandane tugandane. Mimi unaweza kunipigia simu uko wapi, nakwambia niko bana, mwagilia moyo, maisha yanaendelea. Basi sina time.
Hapo kwenye muziki nataka tuzungumzie.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.